Hapa kwetu Tanzania, baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kuruhusu kusema kwamba ifikapo Juni 1 basi zile shughuli zote za kimichezo basi zianze kufanyika tena, kwa sababu pia corona bwana inaonekana hapa kwetu imepungua kwa kiasi fulani mpaka watu wakawa wanaendelea na mishemishe zao kama kawaida. Lakini hii haimaanishi kwamba usichukue tahadhari. Chukua tahadhari unavyoweza ili uendelee kujikinga na kuwakinga na wengine. Tuweke subtopic hayo bwana. Hapa pia kwetu nchini Tanzania, kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ratiba pia imekwisha tolewa na imethibitishwa siku hii ya leo, na hapa nao ratiba. Lakini kwa mara nyingine tena wana lambalamba uso kwa uso na mnyama bwana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakwenda kukutana bwana. Karibu kwenye SamMisago Sports, nikufahamishe pia mechi ambazo zimepangwa hapa katika kombe hili la shirikisho Azam Sports Federation Cup, na uniambie bwana mwanamichezo nini ambacho unakiangalia katika mchezo huu wa Azam FC. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe kama bado uendelee kufahamu mengi zaidi ya kimichezo bwana. Kombe la shirikisho ambalo linatarajiwa kurejea tena kutokana na kauli ya Rais Magufuli bwana, mheshimiwa wetu hapa nchini Tanzania, kusema kwamba ifikapo Juni 1 shughuli za kimichezo zirejee kama kawaida bwana. Ratiba hiyo imepangwa basi na Namungo uso kwa uso anakwenda kukutana na Alliance, huku Sahare atakutana na Ndanda, huku Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi hawa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wanakwenda kukutana na wanalambalamba Azam FC, moja kati ya mchezo mgumu huu, na burudani itakwenda kuonekana bwana baada ya watu kumisi soka kweli kweli. Mabingwa wa kihistoria Young Africans uso kwa uso na Super Nkurukumbi Kagera Sukari bwana. Hebu drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie mechi gani ambayo inakuwa ni ngumu kwako, mechi gani ambayo unatamani kuiona. Lakini pia hebu tujadili hizi mechi mbili bwana, Azam FC wekundu wa Msimbazi, Young Africans Kagera Sukari. Nataka unitajie bwana, lakini pia kwa ujumla uniambie hapo nani ambaye unahisi anapita mwanamichezo. Drop your comment hapo niweze kufahamu zaidi utabiri wako na tuje kuona bwana hatua inayofuata nini ambacho kitaendelea. Lakini pia tukiachana na kombe la shirikisho bwana, habari njema pia, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amethibitisha kuwa ifikapo Juni 13 bwana, ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League VPL itarejea tena baada ya kusimama kwa kipindi cha muda mrefu kutokana na janga la virusi vya corona. Lakini hali sasa hivi imeonekana kuwa ni shwari, ikapelekea mpaka Mheshimiwa Rais kuruhusu bwana shughuli za kimichezo ziendelee kama kawaida, na taarifa imeshathibitishwa na mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo kwamba Juni 13 ligi itaendelea kutimua vumbi kama ilivyo. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe kama bado, uwe wa kwanza kila siku. We out here. Asante sana kwa DSTV.